Nimemtafuta toka jana, namba yeye ukipiga ndio hivyo. Alishaifanyika.
Kijana mmoja ambaye anafahamika kwa majina ya Malungu Kapagwe, ambaye hajafahamika makazi yake pamoja na umri wake, amenusurika na kipigo cha wananchi wenye hasira kali mara baada ya kutuhumiwa kuiba simu mbili za mkononi katika mtaa wa Nyerere Road wilayani Geita. Akizungumza katika tukio hilo, Janet Pasco ambaye ni mkazi wa mtaa wa Nyerere Road amesema kijana huyo walipishana naye katika mlango wa chumba chake akitokea chumbani, hali ambayo ilipelekea kuhisiwa kuwa ni mwizi. Kwa upande wake, afisa mtendaji wa mtaa wa Nyerere Road ndugu Jecha Mabula amekiri kuwepo kwa mtuhumiwa huyo ambaye amekutwa na vitu mbalimbali ikiwemo simu pamoja na vitu vingine.
Nikamkuta huyu kaka anatoka ndani, nikamwambia we vipi? Akaniambia nimeagizwa na mume wangu. Ili hali mume wangu najua yuko wapi na anafanya nini, kiasi kwamba hawezi kukutana na huyu wala hata hamjui. Ndio nikaanza nikajua moja kwa moja kama huyu ni mwizi. Yaani wakati niko mimi na yeye, ile namuuliza vizuri kwa kistaarabu yani. Sasa yeye yani moja kwa moja ikaonekana kwamba ni mwizi. Hapo ndipo nikaanza kupiga kelele. Nilipoanza kupiga kelele mwizi mwizi, akarudi akanishambulia. Ni simu amebeba simu, ilikuwa ya kwangu na ya mume wangu. Ya kwangu ilikuwa chaji, ya mume wangu ilikuwa juu ya fridge.
Sasa nimefika tu mimi hapo sasa hivi namuulizia jirani, naambia kwamba bwana, hapo kwa shemeji yako kuna wizi umetokea wa simu. Namuomba mtu kwa utaratibu ananipiga na makofi. Sasa ndio tumempeleka hapo ofisini, ndio nimefika sasa hivi kusikia hizo tuhuma zinaendelea. Na muda mrefu. Na huyo hata afahamiki kwamba anaishi hapa. Hapo hatuishi na mpangaji, tunaishi kama familia.
Tuko ofisini tukiwa na masuala ya kiofisi, mimi mtendaji na mjumbe na mwenyekiti. Dakika tatu tukasikia mwano, mwizi, mwizi, mwizi. Wote tulitoka nje ya ofisi kuangalia ni nini kinatokea. Mara tukamuona huyu mtuhumiwa aliyoko hapa ofisini akikimbia, nyuma watu wakimfuatilia. Kwa pamoja wote tulitoka kwenda kumkamata mtuhumiwa ambaye ni mwizi, alikuwa anatuhumiwa kama mwizi. Zilikuwa ni tuhuma, lakini ndani ya msukumo wa kumkamata tumefanikiwa kumkamata, hatimaye tukamuokoa baada ya wananchi wakuwa wamechukia kwa ajili ya kutaka kufanya kumuua. Lakini kwa kuwa ni jirani wa ofisi, tusingeweza kukwepa jukumu la kumsaidia huyu mtu.
Nikiwa ofisini kwangu nikiwa natekeleza majukumu ya serikali, nilisikia kelele pembezoni mwa ofisi kwamba mtu analalamika mwizi mwizi. Baadaye nikatoka ofisini nikaona mtu anakimbia. Kwa sababu nilikuwa na viongozi wenzangu na polisi jamii, nikatoa maelekezo kwamba huyo mtu afuatiliwe ili aweze kukamatwa. Bahati nzuri viongozi wenzangu na polisi jamii na wananchi walifanya jitihada ya kumkimbiza yule mtu wakampata. Baada ya kumkamata akarejeshwa mpaka ofisini kwangu na nikafanya mahojiano naye. Katika kumhoji amejieleza kwa kujitambulisha kwa majina mawili ambaye anaitwa ni Malungu Paulo na ni mkazi wa mtaa wa Katundu, kata hii ya Kalangalala. Amekiri kwamba ameingia kwenye chumba cha mpangaji anaitwa Janet Pascal. Ameingia amechukua simu mbili na akawa ameondoka nazo. Na simu hizi tumeziona na mlalamikaji amezitambua kuwa ni mali zake na ambazo mpaka sasa ziko hapa ofisini. Ingawa mlalamikiwa ametoa maelezo ya utetezi kwamba yeye alikuwa na mwanamke ambaye alimpangisha katika hicho chumba na baadaye hawakuwa na mawasiliano. Kwa hiyo leo amekuja akifuatilia hicho hicho chumba, akafika tu akaingia kwa nia ya kuchukua mali, kwa maana ya kwamba huyo mchumba wake wamegombana naye, lakini kumbe hajaingia kwenye chumba kile, yule mpenzi wake alishaondoka na akaingia mpangaji mwingine. Kwa kimsingi hakufuata taratibu, na kwa mazingira wanaonyesha ni wizi, ingawa kuna utetezi ambao bado sisi hatujaudhibitisha.